Lote lote.
Lote lote.
Yeah.
Sasa hapa unaweza kanipeleka India mwenzangu.
Eh.
Unaweza kanipeleka India hapa. Lote lote. Asna shiko.
Hatari.
Hatari. Ndo huko ama lote lote nakupa tu lote, yani chukua tu.
Ah, eh.
Sijajua wewe umeenda wapi. Umeenda India uko Tanzania?
Ah, mimi niko Tanzania.
Uko Bongo eh?
Yeah.
Okay. Lote lote.
Naam.
Umesema no stress music. Yaani hapa muziki unaenda tu.
Music, yeah.
Hakuna kufikiria, hakuna kufanya nini.
Yani hapo,
Kwa nini kawa no stress?
yeah.
Labda kiongozi hapa angezungumza. Kwa nini no stress?
Yeah.
Kwa nini No Stress Music? Nashukuru sana mtangazaji Ebi.
Yeah.
Ya kwanza nashukuru sana uongozi wa Magic FM na nakushukuru pia kwa sababu it's a big chance, it's a big opportunity to me to be here
Yes, kabisa
Yeah.
today.
kabisa kabisa.
So I respect this. No stress ni kwa sababu unajua industry ya muziki ina watu ambao wako kwenye industry wanakutana na vitu vingi sana kwenye muziki.
Yeah.
Unaona, na wakati mwingine kuna watu hata tunawajua wanaitwa ma legendaries, sometimes wanashindwa kurudi kwenye muziki ni kwa sababu ya stress.
Ndio.
So sisi tulichokugundua ni kwamba ili ufanye muziki mzuri you don't need stress.
Mm.
Umeelewa eh?
Yeah.
So tukasema kwamba tu create kitu chetu ambacho tunaweza tukaja nacho na tukafanya muziki kuanzia kwenye namna ya uandikaji, namna ya uimbaji na namna ya kuwakilisha muziki uwe kama No Stress Music. Tunafanya kwenye mazingira magumu, hatuna uwezo kiasi hicho, hatuna uwezo kupush kazi zetu kiasi hicho, lakini tunahitaji kutengeneza mazingira ya kurelax.
Yeah.
Mm.
That's why it's No Stress Music, kwamba tu relax kama watu wakubwa wanaofanya muziki wao, lakini kwenye level ndogo tukaweza watu wakaelewa ni kitu gani ambacho sisi tunafanya. That's why this is No Stress Music.
Okay.
Yes.
No Stress Music. It's a record label. Ni kitu tu ambacho labda kama wewe tu unamsupport, kama ni ndugu yako ama ni nani huyu ambaye uko naye kwa siku hii ya leo, Bwana Ramapoz na vitu kama hivyo.
Yes.
Tunataka kufahamu hii ni nini? Ni kampuni?
No Stress Music ni kama recording label zingine, yani kama ilivyo, sijui nisemaje, lakini sorry, nataka tu niseme kama ilivyo Konde Gang, kama ilivyo Wasafi, kama ilivyo,
Ah, okay. Ni kama record label. Okay. Ni, yes, kama WCB, okay, kama King Music.
Mm.
yes, yeah.
Okay. Ambao iko na wasanii ndani.
Iko na wasanii, lakini kwa sasa tunataka tumpresent Ramapoz
Aha. Ramapoz.
Yeah.
kama msanii wa kwanza wa No Stress Music, lakini wako wengine wengi wanakuja.
Mm.
Watafuata.
Yes.
Yeah.
Okay.
Mm.
Ni kitu kizuri hicho. Mmeamua kubase kwenye muziki tu. Nataka kuingiza pesa kwenye muziki?
No.
Kuna sanaa zingine ambazo mnahusika nazo?
Tuko kwenye muziki sana, lakini pia tuna kitu tunafanya pia masuala ya graphic designing. Yes, kuna producer ambaye yuko studio, lakini pia ni mtu ambaye anafanya graphic designing anaitwa Hax.
Mm. Yeah.
Lakini pia tuna uwezo, tunatengeneza pia movies kwa maana kwamba tuna uwezo wa kutengeneza stories za movie, lakini tu hatujaanza rasmi, lakini kufanya
Okay. Okay. So basically sasa hivi mko na mnafanya tu muziki.
movies. Sasa hivi tunadili sana music kwa sababu ndo core,
Na muziki.
Mm. Mm.
ndo kitu cha msingi kwetu sisi, ndo kitu ambacho kimetukutanisha kwa pamoja.
Okay. Aha.
Ramapoz, Manager Dala DSM, Hax na watu wengine ambao wako kama familia,
Okay.
Yeah.
tunafanya muziki. Sasa hivi tumeangalia sana muziki.
Sawa.
Yeah.
Tunaona ama pia tukiona pia hizi record labels zinakuwa zina wasanii kama watano, 10, inategemea
Yes.
Mm.
wako nao wangapi.
Mm. Yeah. Yeah.
Alafu sasa ndo wanaanza kupick kwamba sasa hivi kama hivi nyinyi mmesema kwamba tunaanza na Ramapoz.
Yes.
Yeah.
Kuna wasanii wengine ambao wako chini ya hiyo No Stress Music ama it's only huyu alafu wengine watafuata?
Wapo.
Wapo wasanii wengine.
Yes, wapo.
Mm.
Aha.
Mm.
Kwa nini Ramapoz?
Kwa nini Ramapoz? Ni kwa sababu tumekubaliana, tumekaa kwa pamoja, tukaangalia kwamba no, soko linataka nini na sisi tunafanya nini.
Yeah.
Kwa sasa ni nani ambazo, mtu gani ambaye tunaweza tukamtanguliza akaweza kupambana na soko. Kwa hiyo tumegundua kwamba Ramapoz ni msanii pekee kutoka No Stress Music anaweza kupambana na soko na tunaweza tukafika ambako tunakutarajia.
Okay.
Yes.
Wasanii wapo na vipaji vingi sana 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 sana,
Kabisa.
Mm.
na kipaji cha Rama mmekiona na mkasema kwamba okay, hata tuanze naye huyu, aina gani ya muziki ambayo anafanya, na mkasema kwamba hii aina ya muziki anayoifanya Rama At least itaingia mjini na sisi tunaanza sasa kuona ile impact ya kitu ambacho tunachokifanya.
Sawa. Nashukuru kwa swali zuri.
Yeah.
Rama Poz ni msanii ambaye anafanya sana Afro beats, Afro music.
Okay.
Rama Poz lakini ni msanii ambaye hatuwezi kukataa kwamba original yake ni Bongo Flava. Lakini Bongo Flava ili ufanikiwe, ili ufike ambako unakufikiria au lebo pia iweze kuinvest pesa kwako, ni lazima ufanye mziki ambao unapendwa Tanzania, unapendwa East Africa, lakini pia unapendwa Afrika kwa ujumla.
Yeah.
Lakini pia ni mziki ambao lazima una dream za kufika duniani, wanasema wenyewe.
Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo tu ni msanii ambaye tayari ameweza kuelewa kwamba anatakiwa kufanya mziki ambao unataka hizi kategori zote. Uwe Bongo, uwe East Africa, lakini pia ufike Africa na pia uende worldwide. That's why tumeamua kumselect yeye na tumeona kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza akatufanyia hivi vitu ambavyo tunavihitaji.
Okay.
Yes.
Safi, ni kitu kizuri. Na kama hivyo kumwaminisha kwamba msanii kwamba unaweza, na tuna imani kwamba unaweza kaenda kimataifa. Kuna sifa ambazo labda tunaweza tukasema hizi kwa mimi ninavyomuona, Rama anaweza kaenda kimataifa kwenye muziki. Kwa kipi hasa labda kingine ambacho unahisi kwamba huyu anaweza kaenda international?
Kitu ambacho tumekiona kwake ni talent aliyokuwa nayo. Yes, ni msanii ambaye mimi kama mkurugenzi wa No Stress Music naona kwamba ni msanii ambaye anaweza kufika mbali na anaweza kwenda kimataifa kutokana na style ambayo anaifanya, kutokana na namna ambavyo anaandika nyimbo zake na kutokana ambavyo yeye mwenyewe, kwa sababu ni msanii ambaye tuko naye Rebo, yeye mwenyewe pia matarajio yake na yani anataka kufika wapi yeye mwenyewe pia. Unajua huwezi kumchukua msanii na ukasema tu mimi nataka wewe uwe hivi. Lazima pia umsikilize msanii.
Ndio.
Yeye mwenyewe pia matarajio yake ni yapi. Kwa hiyo ni msanii ambaye yeye mwenyewe pia ameeleza matarajio yake ni kwamba ana wish aikonke Tanzania, akonke East Africa, lakini pia aweze kufika Africa na worldwide kwa ujumla. Na kitu ambacho anakifanya tumekiappreciate kuanzia mimi mwenyewe, lakini producers na watu au wasanii ambao wako No Stress wote wamekubali kwamba huyu tunaona kwamba it's better akaanza na sisi wengine tutafuata. Hicho ndio kitu pekee ambacho tumekiona kwake.
Okay, sawa. Rama, ni aje?
Safi safi Kama kawaida.
Fresh kabisa. Yes, tunataka pia kufahamu kutoka kwako, maana tulikuwa tunazungumza hapa na mkurugenzi, mengi sana ameyazungumza na amekusifia sana. Ni kwamba kweli talent uko nayo, ni kwa sababu tu labda alikuona na vitu kama hivyo. Appointment yenu ilikuwaje kati ya wewe na mkurugenzi? Mlikutana wapi?
Kiukweli kwamba ni story ndefu sana, ni story ndefu.
Kwa uchache tu.
Kwa uchache. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa mimi ujue kabla ya kuimba nilikuwa naigiza igiza movie hizo.
Okay.
Umeona, so kuna kikundi fulani maeneo ya Kimara Kimara huku nilikuwa nimejiunga. So nikawa nafanya fanya pale naigiza igiza nini. Sasa nikaona mbona kama sielewi, si unajua tena. Basi baada ya pale kukaa kuna jamaa alikuwa amenielewa sana. Nikasema mbona ndugu yangu kama una kitu fulani hivi. Alafu sisi mazingira yetu ya huko Makoka kuna studio. Umeona? Nikamwambia kuna studio. Nikamwambia hey. Nikamwambia basi nipeleke. Umeona bwana? Ndo mara yangu ya kwanza nakutana na blaza hapa Dara DSM. Umeona? Ndo nikakutana naye, nikamuelekeza blaza jinsi vile mimi ninavyohitaji kufanya mziki na nini, umeona. Lakini pia kama unavyojua kwamba hamna kitu kirahisi katika dunia hii, lazima upambane vya kutosha. Umeona? Kwa hiyo nilikutana naye blaza, niliongea naye vizuri tu, nashukuru Mungu kwamba ni blaza ambaye anapenda kumsikiliza mtu, anapenda sana kusaidia watu, ana moyo mzuri sana kwa kweli. Umeona? Kwa hiyo baada pale nikamuelekeza shida zangu na nini, akamwambia mdogo wangu, mimi sasa hivi kwa sababu yeye kipindi hicho kulikuwa kuna wasanii wengine alikuwa anawasaidia saidia nini, lakini kuna mambo fulani changamoto za hapa za pale, si unajua za kimuziki. Umeona, kaambia kwa sasa hivi mimi natamani kukusaidia, lakini kwa sasa hivi itabidi kwanza upambane kwanza ili ujue uchungu wa hicho kitu. So umenielewa?
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo baada ya pale sasa mimi ikabidi nianze kupambana sasa. Piga piga mishe zangu ndogo ndogo za huku na kule nini, napata hela yangu kidogo. Nakuja pale bwana blaza, nimepata hiki bwana.
Nifanye, umeona brother ananichukua pale, haya mdogo wangu fresh, tukawa ndo mwanzo ukaanzia pale yani. Kwa hiyo alikawa amenipokea, kwa hiyo mimi nikawa nakuja pale nafanya mziki wangu, lakini ndio ile unakuta kwamba ni mtu sio rahisi yani, mpaka mtu kumshawishi mtu sio rahisi.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nipambane sana. Umeona? Basi kuanzia siku ile mimi nikawa nakuja nikikaa kidogo namsumbua, maana nilikuwa na namba yake pia, nikawa namsumbua nini, umeona? Basi baada ya pale nikawa naendelea kupambana kwa sababu kuna kazi nilirekodi nikabahatika kutoa toa kidogo, lakini ndio ile ki underground sana. Umeona? Basi baada ya pale naye brother akaona, ah, mbona udogo kama na kitu huyu. Umeona? Wakati yeye anajua mimi na kitu, lakini mimi ndo ile bado sielewi, yani ile napambana sasa, napambana. Umeona? Basi ile ndo nikahangaika force mazingira huku na kule. Umeona? Mwisho wa siku uweze amini brother, kuna siku tu akawa ameniita, mdogo wangu njoo. Umeona? Kama mdogo wangu njoo.
Yeah.
Ah, nikamwambia niambie brother. Kaambia bwana, mimi nimekuchunguza kwa siku nyingi sana. Umeona, nimekuchunguza kwa siku nyingi sana, nimegundua mdogo wangu una kitu, na kitu ulichokuwa nacho ndo ambacho mimi nilikuwa nakipenda. Umeona?
Sure.
Okay.
Akasema ni kitu ulichokuwa nacho ndo mimi nilikuwa nakipenda.
Sure.
Kwa hiyo basi mdogo wangu nahitaji tufanye kazi wewe na mimi. Mimi sikuamini ese.
Uliona kama ndoto hivi yani, ndoto hii hapa.
Yani niliona kama ndoto, yani sikuamini kwamba ese asuligi nini afu leo brother ataka kunisaidia ese. Nikasema ah, kwani kamuuliza mara tatu tatu ni brother kweli? Kaambia ya mdogo wangu, mimi niko serious, nahitaji tufanye kazi. Umeona?
Okay.
Na pale ndo safari yangu mimi ikaanza kukua. Sikufichi brother, huyu mimi ndo alionifundisha mziki ambao unausikiza hapa leo unaimbwa mpaka la mapozi, mimi watu wananielewa. Nilikuwa naimba tofauti sana, lakini brother alinikalisha chini, mdogo wangu, nataka tufanye 1 2 3. Umeona? Ukiweza kufanya hivi basi mimi naamini tafika.
Sure.
Yeah.
Umeona? Na uzuri wake mimi huwa napenda sana kusikiza ushauri. Umeona, ni mtu fulani ambaye napenda kujua vitu vingi. Basi nikamwambia brother, kama ndo unahitaji tufanye hivi basi okay.
Yeah.
Tukaanza pale sasa. Ndo safari ikaanza sasa, ndo mpaka sasa hivi ninavyokuambia yeye mwenyewe ndo akawa amesema sasa mdogo wangu, kwa hapo ulikofika hapa sasa,
Hapa sio hapa kweli,
hapa.
Sure.
hapa naona kabisa.
Umeona, akasema hapa, sasa hivi akasema sasa hapo, mdogo wangu twenzetu tukachukua hela zetu.
It's enough. Natosha. Sure.
Yeah.
Umeona?
Sawa, ni kitu kizuri sana.
Yeah, yeah.
Na miaka miwili iliyopita ulifanya ngoma kama mbili tatu hivi. Kuna ngoma inaitwa Nielewe, ambao kipindi hata jina yenyewe ukabadilisha, ulikuwa unaitwa Rama Star.
Yeah. Yeah.
Vitu kama hivyo. Rama Star huyu hapa yani.
Rama Pozi Star.
Yeah.
Kajiona kweli mimi hapa lazima nitakuwa star na vitu kama hivyo.
Abidi.
Na umesema hapo kulikuwa kuna utofauti tangu ulipoanza mpaka sasa hivi ambapo upo, unaona kabisa.
Yeah. Yeah, of course.
Tofauti gani sana sana ambayo unaiona hasa katika muziki wako?
Sure.
Tofauti ya kwanza kwenye mziki wangu kwamba nimebadilika hata uimbaji. Uimbaji pia nimejifunza vitu vingi katika mziki sasa hivi, kuna mambo mapya yamekuja mengi, umeona? Na pia kama nilivyokuambia before kwamba mimi napenda sana kujifunza. Umeona? Kwa hiyo ukiniangalia Rama Pozi wa yule kwenye Nielewe na Rama Pozi wa kwenye Lotelote sasa hivi ni hatari.
Hatari eh?
Yaani ni hatari kubwa sana, umeona? Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yote hayo, kwa sababu unajua wenyewe wanakuambia mpaka ikifikia hatua mtu ana invest hela yake kukusupport wewe sio kitu kidogo.
Sure, sure. Sure.
Yeah.
Wapo wasanii wengi sana.
Sure.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ile pia imenipa mimi hamasa kwamba kumbe ninachokifanya hiki ni kikubwa.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nikaona basi kama ndio hivyo basi inabidi niongeze juhudi. Umeona? Ndio hivyo yani nikaendelea kupambana, pambana ndo mpaka leo unavyoniona. Blaza yangu hapa ndo kila kitu.
Sawa.
Yeah.
Kutoka kwenye Rama Star na kuja kwenye Rama Pozi, niambie, ulishauriwa kubadilisha jina? Kwa nini usingeendelea kutumia Rama Star ile ile?
Yani hapa iko hivi. Yani Rama Pozi Star, hiyo star haijafutika.
Ipo.
Hiyo ipo. Yani hiyo ipo.
Okay.
Ila tu kwamba tumeamua tu uongozi nao tumekaa chini kidogo, kaambia mdogo wetu, hilo bwana hebu kwanza tutulize kidogo hapo.
Kabisa.
Hebu twende kwanza hivi, ila kuna level zetu, target zetu zikifika, sasa star kitu hicho.
Labda niongezee hapo.
Labda liongezee hapo.
Okay.
Ni kwamba unajua wanasema kwamba uki overconfidence sometimes unaweza kuna watu wanaweza wasikuelewe vizuri sana. Umeelewa eh? So Rama Pozi Star still uko underground, tukaona sio kitu poa sana. Umeona eh? Kitu poa, you can start with Rama Pozi.
Hata kama una kipaji, lakini let them appreciate what you're doing. Yes, baada ya hapo then star itakuja.
Okay, amuoni kama labda inaweza ikampoteza kwa sababu sasa hivi tunamtambulisha kama Rama Star. I mean Ramapozi.
Yes.
Yeah.
Lakini star mnasema bado inawezekana kaendelea kuitumia.
Yes.
Amuoni kama mtachanganya pia hapa mashabiki?
No, tunachokiamini ni kwamba star ni kama kiongezi kwenye kitu fulani. Unajua hata Bongo Flava.
Yeah.
So mtu mwingine anaweza kaongeza kitu fulani mbele akajua yeye anavyotaka kusema, lakini what the mean is Bongo Flava. So it's Ramapozi. Star ni kama kiongezi, tunaweza kumuita Ramapozi Star, tunaweza kumuita Ramapozi nani, lakini shabiki anatakiwa ajue tu kwamba the guy is Ramapozi, that's all. Yeah, kwa hiyo mimi siamini sana kama sijui, lakini inaweza kuleta confusion kama unavyosema, it's okay, lakini what to believe ni kwamba kama mtu anaelewa kile ambacho unakifanya, kwa sababu kikubwa ni content ya muziki na style ya muziki ambao unaofanya. Kama unafanya muziki fulani watu wamekuelewa, watakuelewa tu jina. Watu wanabadilisha, wasanii wakubwa wengine wanajiita fulani, mwisho wa siku anakuja AKA anajiita fulani, mwingine anajiita chui, mwingine anajiita tembo, mwingine anajiita Simba.
Yeah, tumeona. Lakini still ako na jina lake ambalo watu wanamfahamu. Sawa, kama nilivyokuambia kwamba Rama alishawahi pia kutoa ngoma, lakini mwisho wa siku ndio ile katika kuanza anza aliomba watu wamuelewe, lakini naona kama hakumuelewa.
Ramapozi Star.
Mikono.
Sauti yako kama kinanda. Oh baby, unaponiita hello, kamoyo kangu kana dunda dunda. Wengi wanasema nimefanya dawa kukupata we, wanatamani huniache ili waje ziba pengo. Hawajui ni wapi tulikotoka mimi nawe. Binadamu hawa jihadhari, tena hawasumbui. Imani weka mbele maidaya, we nipende mi hata kama sina mali. Oh, basi nielewe, nielewe baby,